Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika ukumbi wa Manyara CCM Tandale, kama unavyoona namna hii, mabondia wakipima uzito tayari kabisa kwa ajili ya fighting kali sana na ngumu itakayochezwa katika ukumbi huu hapa hapa Manyara, CCM Manyara Tandale. Na pambano hili ni pambano ambalo main card ni kati ya Pius Mpenda na Karage Suba. Hapa baada ya bondia kupima uzito na afya zao, ambaye nipo na champion hapa Karage Suba ambaye ni bondia wa muda mrefu sana. Napiga naye story mbili tatu aweze kutupa picha halisi ya pambano namna na jinsi itakavyokuwa siku ya kesho. Karage, mambo vipi? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Nakuaje?
Tuko fresh.
Vipi kuhusiana na show ya kesho, fight ya kesho kati yako yeye na Pius Mpenda, umejiandaaje na unamwonaje boxer kama yule ambaye kusema kweli kwa upande wake wewe ni chipukizi kwako?
Yule bondia ni chipukizi, siwezi kumdharau, ila asione kwamba Karage anakuja kuokota kama alivyokuwa nyuma mechi ilizokuwa anacheza. Mimi nina uhakika kwamba safari hii mimi nataka nionyeshe kwamba nimekuja kufanya kweli.
Ya, vipi ulikuwa umejiandaa kabisa kwa ajili ya kucheza na Pius Mpenda au imekuwaje?
Yaani mimi bondia yoyote, yani niko kwa bondia yoyote, sijiandai kwamba nataka kupigana fulani, hapana, sina biashara hiyo. Bondia yoyote atakaye jitokeza mimi napambana naye. Kwa maana hiyo Pius amechukua nafasi ambayo sio ya kwake yeye, lakini mimi niko fresh na ataipata fresh kwenye ringi.
Kwa maana hiyo, lakini wewe kwa upande wako Pius Mpenda ulishawahi kumuona akicheza au ushawahi kumsikia? Kwa sababu wewe ni mkubwa kabla yake kifani na ni mkongwe.
Yaani kwa uzoefu wangu mimi hata atokee Pacquiao mbele. Kwa uzoefu wangu mimi hata atokee Pacquiao Mayweather mbele, mimi najua ninafanya nini.
Vizuri sana. Vipi kuendana na mchezo wa boxing, hali kadhalika namna na jinsi unavyoendeshwa hapa nyumbani Tanzania na kipindi cha nyuma last time tulivyokuwa tukicheza, unaonaje? Kuna changamoto gani? Una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo ngumi?
Mimi napenda kuwaambia wadau kwamba wajitokeze kwa wingi kwa sababu mimi nina imani hapa nyumbani vipaji vipo. Yaani vipo vipaji vingi na hawa mabondia ambao Mungu anawajalia nje wanafanikiwa, wasipendelee kuchukua vya hapa kurudi nyumbani kuja kuendelea kupambana hapa nyumbani. Hapana. Waendelee kubaki kule nje, watuletee kilichokuwa nje, walete hapa nyumbani. Kama mimi nilivyokuwa Johannesburg, nilikaa Johannesburg miaka miwili na nusu, nikapambana na mabingwa wa dunia, Thomas Mashaba bingwa wa dunia, nikampiga kwao. Nikaja Silence Mabuza akanikimbia kwenye sparring. Nikapigana na mzungu mmoja nikampiga raundi ya tatu, ndio kusaini mkataba wa miaka miwili na nusu kwa Nicky Durant Johannesburg. Umeona? Kwa maana hiyo hapa nyumbani wasipende sana kupigana tu hapa nyumbani. Mtu akienda nje akashinda game moja akija hapa anakaa anaibweteka. Sisi tunahitaji watuletee kule, walete hapa nyumbani ndio sisi vichwa viwe juu. Kwa hiyo hawa wadhamini ambao wako hapa nyumbani wajitahidi kuinua hawa vipaji ambavyo vidogo vidogo, fanyeje? Wavipe kampani, sio kama bondia hata hela kula hawana na kuja nyumbani anaunga unga, ile ndio inatudondosha sisi mabondia. Lakini vipaji vipo vingi, tena vingi sana, hatari. Sasa bondia hela kula hana, aende mazoezini arudi aunge. Na wakati watu wameweka hela ndani, makampuni yameweka hela ndani, yanaangalia mchezo mmoja tu. Hapana, sisi sio wavutaji bangi, sisi ni mabondia lili. Na nimewakilisha nchi Malawi, nimepiga KO mtu raundi ya 6. Game yangu ilikuwa inaonyeshwa, lakini mpaka sasa mimi nimetulia tu kimya. Ila sasa hivi nakuja huyu hapa simdharau, ila na yeye asidharau, lakini mimi nina uhakika akikutana na punch yangu moja ainuki.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Karage Suba ambaye ni bondia wa muda mrefu sana hapa nyumbani Tanzania. Akithibitisha na kudhihirisha pambano lake na Pius Mpenda siku ya kesho hapa ukumbi wa CCM Manyara. Nikiripoti kutoka Manyara, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.